Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has announced that Kenyans who will be applying for identification cards going forward and passports will no longer need to pay County during the launch of the National Mobile Registration Out that the
Kwa habari ya rais vile alitangazia Wakenya hivi jana, nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure, haiwezi chukuliwa kwa kulipa chochote. Na vile nimefika hapa asubuhi, nimepitia ile registration desk ambao tuko na watu na wengi wao walikuwa wanafunzi hivi majuzi, ambao ni karibu 200 tayari wako hapa na wako tayari kuchukua IDs. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wamepata bure. Nimemuuliza kijana moja pale anaitwa Ignatius, kwa nini alichelewa kuchukua ID? Akaniambia kwamba angeweza kupata hiyo pesa shilingi 300 ilikuwa ni ngumu, na kwa mwaka 3 iliyopita hakuweza kuchukua ID ingawa alikuwa anataka ID hiyo. Kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya, kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje.